Naitwa Ramadhani Rajabu Ibada au Star Kibo. Mimi kwenye mpira wa miguu katika nchi hii ya Zanzibar au kwa Tanzania kwa ujumla, mimi niliwahi kuwa referee wa kimataifa na nimesha retire toka 2016, na sasa hivi mimi ni mkufunzi ambaye natambuliwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika na duniani kwa ujumla kwa maana ya FIFA. Lakini sisi kutambuliwa kwetu kama ni wakufunzi, lakini wakufunzi wa ndani ambayo tunaweza tukaendesha kozi ambazo zina taaluma hii ambayo nimetokea nayo. Kwa kifupi pia mimi ni mjumbe kwenye kamati ya waamuzi kwa upande wa Zanzibar. Niko hapa kwa sababu ya kutoa taarifa maalum kwa ajili ya kuendesha kozi za waamuzi wapya pamoja na mechi kamishna wapya. Kwa kupitia Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar ZFF, katika ofisi ya katibu mkuu wa shirikisho ZFF, kwa kushirikiana na kamati ya waamuzi na kamati ya ufundi kwa maana ya technical director wa ZFF, imeandaa kozi maalum ambayo itakuwa ina dhamira ya kuongeza marefari wapya na match commissioner wapya. Hii imepelekea kwa sababu ya upungufu wa waamuzi walikuwa hapa Zanzibar na pia match commissioner walikuwa hapa Zanzibar ni wachache kutokana na michezo au mashindano ambayo yanaandaliwa na shirikisho la mpira wa miguu la Zanzibar pamoja na vyama vya michezo kwa maana ya ZFF, ZFA, wilaya, mkoa, pia kuna shida hiyo ipo. Kwa hiyo shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar limeamua kuanzisha kozi ya miezi mitatu kwa watu wapya, marefari pamoja na match commissioners. Lengo ni kutafuta waamuzi wa kutosha na pia kupata baadaye kupata waamuzi wa kimataifa wenye umri mdogo na wenye uelewa zaidi. Zaidi ya hayo na match commissioner pia, kwa sababu unajua sasa hivi fursa imekuwa ni kubwa sana kwenye michezo, especially kwenye mpira wa miguu. Sasa hivi kuna fursa za match commissioner wa kimataifa, kuna fursa za marefari wa kimataifa kwa maana ya FIFA. Sasa hivi kuna match coordinators, sasa hivi kuna securities, wote hiyo zote ni facility ambazo zipo katika mpira wa miguu. Kwa hiyo kilichokuwepo sasa hivi ZFF wameamua kuanzisha kozi ya miezi mitatu ambayo itashirikisha waamuzi wapya pamoja na match commissioner wapya. Kwa hiyo kwa kupitia chombo hichi cha habari, kwa hiyo tunaruhusiwa kuja kujiunga na kozi hii ambayo itakuwa haina malipo kwa maana ya malipo, kwa isipokuwa kutakuwa kuna mchango tu ambayo lazima utakuwepo kwa sababu ya mambo madogo madogo ya kiutendaji, na hasa baada ya kumaliza hii kozi kutakuwa kuna certificate maalum ambazo vitakuwa vinatambuliwa na vyama vingine katika nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo ujio wangu hapa ni kwa ajili ya kuja kusajihisha na kutoa taarifa rasmi kwamba kozi hii iko tayari. Kwa hiyo anahitaji kuja kujiunga na kozi hii, basi fursa iko wazi. Taratibu ni za kawaida. Kuanzia tarehe mosi fomu zinaanza kutoka ZFF pale ofisi ya katibu mkuu. Utakuja pale utachukua fomu, utakwenda kuijaza and then utairejesha ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo nafasi hii imetolewa kuanzia tarehe mosi ya mwezi wa tatu mpaka tarehe mosi ya mwezi wa nne, itakuwa tu ndo mwisho wa kurejesha zile fomu. Kwa hiyo unaweza ukachukua fomu baada ya siku mbili ukarejesha, au baada ya wiki moja ukarejesha, inategemea na wewe mwenyewe matakwa unayotaka. Unataka kozi ya match commissioner, fomu hiyo imeeleza. Unataka taaluma ya referee, pia fomu hiyo inaeleza. Kwa kifupi iko hivyo.
Sifa zitakuwa zimeelezwa katika ile fomu, lakini si vibaya nikazisema. Sifa ya kwanza ni umri. Tunahitaji vijana ambao watakuwa wana muda mrefu wa kuhudumia hii taaluma, kwa maana kuanzia miaka 15 mpaka miaka 30 kwa upande wa referees, miaka 15 mpaka miaka 30. Kwa hiyo hapa katikati watu wenye umri huo wanaweza wakaja kujiunga na kozi hiyo ya referee. Kwa upande wa match commissioner kuanzia miaka 35 mpaka miaka 50. Kwa hiyo muda umri huo hapa katikati hapa unaweza kaja kujiunga na hiyo kozi ya match commissioner. Match commissioner sio lazima uwe umekuwa referee zamani. Ni muhimu ni kuingia darasani na kupewa maelekezo na kusoma nini ambacho kinatakiwa kama match commissioner, nini ambacho kinatakiwa kama referee. Ni maelekezo tu na taaluma, kwa sababu hii ni taaluma. Huwezi kuwa match commissioner kama huna taaluma yake. Huwezi kuwa referee kama hujaingia darasani ukasoma sheria 17 za mpira miguu kuzitafsiri kwa vitendo. Pia elimu pia inameta sana katika taaluma hii, kwa sababu kama unavyojua siku hizi taaluma hii imeongezeka, knowledge imeongezeka. Kwa mfano sasa hivi huko duniani kama unavyojua watu wanatumia VAR. Ile VAR ile ni wanayoitumia ni marefari ambao wanapata appointment tu. Kwa hiyo kama una taaluma na IT itakuwa nzuri zaidi. Kama utakuwa unajua unaweza kuongea Kiingereza vizuri itakuwa vizuri zaidi. Kama utakuwa unajua kuongea Kifaransa vizuri itakuwa vizuri zaidi. Lakini hiyo haijalishi. Muhimu angalau uwe unajua kusoma na kuandika. Angalau uwe unajua kusoma na kuandika. Nilichozungumza kwamba kozi hii actually kwamba itakuwa haina malipo, isipokuwa kutakuwa kuna mambo tu ya kuchangia, lakini especially kwenye pale tunapo graduate, tunapomaliza kozi hii ya miezi mitatu, kuna mchango ambayo unaweza utachangiwa shilingi 70,000 kwa kozi nzima. Ile ni shilingi 70,000 kwa kozi nzima pamoja na ile certificate, kwa sababu pale kuna vitu vingi ambazo watapatiwa. Maybe kuna uniform pale, kwa maana sare na facility nyingine ndogo ndogo pamoja na kile cheti chenyewe. Kwa hiyo gharama yake itakuwa ni shilingi 70,000 kwa kozi nzima. Lakini ile fomu ndio itakuwa inaeleza kila kitu. Sasa tukija katika habari ya muda, kweli sisi tumezingatia kwa upana zaidi. Sasa hivi kila mtu ana harakati za kutafuta riziki kwa njia moja au nyingine. Kuna wafanyakazi wa serikali, kuna wengine wamejiajiri wenyewe, vitu kama hivyo. Lakini taaluma pia anaitaka. Sasa tutajali zaidi kozi hizi kuiendesha bila kuathiri ratiba za mtu mwenyewe kutafuta riziki yeye kama yeye. Kwa hiyo baada ya kusha kujisajili, kwa hiyo kuna siku maalum ambayo wanafunzi wote wataitwa kwa pamoja and then tutafanyia usaili. Kwa hiyo hapo sasa ndo ratiba nzima itatoka na wao wenyewe wata decide kwamba muda huu ni mwafaka, muda huu si mwafaka kwake. Unajua referee sio kitu cha mkato, sio njia ya mkato. Kwa maana unakuja miezi mitatu basi moja kwa moja unacheza ligi kuu. Haiko hivyo. Haiko hivyo. Kwa hiyo kwanza kuna vitu vingi vinatakiwa pale, experience inatakiwa pale, uweledi unatakiwa pale. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapa chini lazima wafundishwe na waelekezwe ili baadaye kuelekea huko. Kwa hiyo baada ya hatua ya kwanza ndani ya hiyo kozi hiyo maybe kutakuwa kuna mambo madogo madogo, kuna mechi ndogo ndogo ambazo tutakuwa tunakwenda nayo. Kwa sababu unajua kuna watu wengine ambao hawakusoma sheria za mpira wa miguu, hawakusomea urefari, lakini utakuta kwenye ndondo wanachezesha hao. Na wewe mwenyewe unashuhudia. Kwenye ndondo utakuta refari anachezesha ndondo, tena kwenye tournament ya ndondo sasa imekaza ndondo kweli kweli, na bingwa anapata ng'ombe wa milioni. Hii ni fursa pia ya ajira, kwa sababu tunaposema michezo ni ajira, sio kucheza mpira tu, hata kwenye refari pia ni sehemu ya ajira. Kwa mfano sasa hivi ZFF imepata mdhamini au mhisani ligi kuu na ligi daraja la kwanza kama unavyojua. Lakini amini kwamba toka mdhamini aingie katika kuhudumia mpira hakuna refari anaodai. Marefari wanalipwa kwa wakati na wanalipwa vizuri, bali na shughuli zao zingine wanafanya. Kama mtu kajiajiri mwenyewe atakuwa kajiajiri mwenyewe, lakini na shughuli ya mpira kwa maana kucheza mpira atakuwa anafanya. Kwa Kwa hiyo hii ni fursa pia kwa vijana ambao wako mitaani au wenye hamu ya kuingia kwenye tasnia hii, basi wanaweza wakaja. Mimi naamini kuna watu wanahitaji kuja kufanya hii kazi ya urefari, lakini pengine hawajui waanzie wapi ili kuingia kwenye nini. Kwa hiyo sasa hivi fursa ipo. Ni muhimu kwenda ZFF kuanzia tarehe mosi fomu zinatoka, aje achukue fomu, ajiunge, ni kitu rahisi. Kwa hiyo baadaye kama atakuwa na mazingira mazuri, basi tutakuja kuwashangaa. Kwa mfano kama hawa kina wachezaji wakubwa wakubwa ambao wamesajiliwa kwenye timu, kwa maana wanacheza mpira wa kulipwa, wameanzia huku mitaani kama ilivyo. Kwa hiyo na marefari unaweza ukajikuta mtu alikuwa mtaani, baadaye ameingia kwenye tasnia hii, unajua shtukia akavaa beji ya FIFA, anakuwa refari wa kimataifa, anakuwa kuchezesha mechi nje ya nchi na analipwa foreigner. Kwa hiyo ni fursa, na fursa hii si kwa wanaume tu, wanawake na wanaume. Kwa hiyo wanaruhusiwa kuja, si wanaume tu. Fursa hii imetolewa kwa wote, wanawake na wanaume, kwa sababu hapa Zanzibar pia tuna shida ya marefari wanawake na opportunity nzuri kwa wanawake kwa sababu refari hakuna marefari wa kimataifa wanawake. Baada ya wale wawili kustaafu, hatuna tena marefari wa kike. Kwa hiyo wanawake ndio wana nafasi kubwa zaidi ya kuingia kwenye professional ya kazi hii kuliko pengine hata wanaume, kwa sababu wanaume sisi tuko wengi. Kwa hiyo wanawake, kwa sababu sasa hivi pia kama unavyojua timu za wanawake zishakuwa nyingi na ligi ya wanawake sasa hivi Zanzibar ipo. Sasa wachezeshaji wa ligi ya wanawake hapa Zanzibar hakuna, kwa sababu wanawake wanacheza ligi yao, lakini wanachezeshwa na wanaume. Ni vitu ambavyo FIFA na CAF hawapendelei iwe hivyo. Wanataka kila kitu wanawake wanataka wajiongoze wenyewe. Hata hii federation, kwenye federation wanasimamia mpira wanawake iwe wanawake watupu, timu makocha wao wanawake watupu, hata marefari kwenye ligi zao wanatakiwa wawe wanawake wenyewe. Kwa hiyo Zanzibar fursa kwa wanawake ni kubwa zaidi, kwa sababu hatuna marefari wa kike wa kimataifa. Mimi ninachosema kwamba kazi hii ya urefari si uhuni, na wala kazi hii ya urefari sio kazi ambayo labda mtu kakosa kazi ya kufanya anakuja kwenye refari. Hii ni professional. Hii ni kazi, hii ni taaluma sawa sana taaluma nyingine yoyote. Na kazi hii ni kazi ya heshima. Na kazi hii, ingawaje kazi hii ina changamoto. Kazi hii ina changamoto viwanjani, lakini hakuna kazi hata moja isiyokuwa na changamoto. Muhimu ukisha kuizoea, ukisha kuifahamu vizuri, basi wewe kazi hii utaifanya kwa weledi. Kwa hiyo mimi wito wangu kwamba kazi hii watu wasiione kama ni kazi ya kihuni, ni kazi ambayo mtu yoyote anaweza kafanya tu, si kweli. Kwa hiyo kazi hii ni kazi maalum, uingie darasani, usome, kazi hii ni ya heshima na unatakiwa ujiheshimu nje na ndani ya mpira.